Mungu wetu ukawe nasi tena tunapoangalia shule hii ya maombi katika familia zetu. Asante kwa ajili ya fursa uliotupatia ya kuwasiliana nawe. Ni kweli hatujaitumia vizuri pasavyo. Tuhurumie na utusamehe. Lakini hili neno ambalo linaingia katika mioyo ya watu wako, naomba likaangukie katika udongo mzuri. Wasiwe katika msisimko, ila wakawe katika kuelewa na kufanyia kazi neno. Tufunulie zaidi ya hapa. Tunatamani kujua zaidi siri za kiroho. Tumeishi maisha ambayo hayaonyeshi tofauti yoyote. Tumechoka maisha hayo. Tunaanza upya. Tusaidie tukujue wewe na tukabadilike. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Yesu anasema, ninayo mengi ya kuambia, lakini hamtastahimili. Mnakumbuka nilisema inabidi ukue kiroho na ukue kimaombi. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji tuvijue, lakini akitazama ni kama vile hatuko tayari kuvipokea. Sasa ili uweze kukua kiroho zaidi, inakubidi uweze kukubali kufundishika. Niliwaambieni kuna baadhi ya vitu hata mimi Mungu ananifunulia kila siku. Nakumbuka jana nimekiri mbele yenu ya kwamba hii shule ya maombi hakuna aliyefuzu. Kila mmoja anajifunza kila siku. Tamaa ya moyo wangu, natamani hiki ambacho tunajifunza ukiingize kwenye vitendo ili uanze kufurahia faida ya wokovu. Haleluya. Haleluya. Tuna mgeni hapa kutoka nchini Kenya ambaye alikuja kati ya wageni waliokuja kwenye makambi, alivyoona kwenye mitandao huko na nini, akaja kusali nasi. Nadhani anaondoka kesho kama sijakosea. Dada yetu yuko wapi? Naomba unyooshe mkono pale ulipo. Yule pale. Sijaomba ruhusa, nitamani kusema ushuhuda wa mama, utamuuliza akiridhia kesho ni useme. Akikubali. Akikubali mama yake, kesho kuna kitu nitawaambia hapa. Ili uanze kuona jinsi ambavyo utendaji wa Mungu ni zaidi ya kile tunachowaza. Haleluya. Haleluya. Sasa usisikilize hapa tukifundisha kama hauko tayari kuondoa ujinga. Tumeelewana? Unajua kuna wale watu ambao wanakuambia nilichoshikilia ndio hiki hiki, hunitoi. Huyo mtu huwezi kumsaidia. Na kwa kuwa mimi ni mzao wa huu wa humu, ndio maana kila wakati naenda kwenye roho ya unabii. Maana hakuna ninachofundisha hakiko humo. Shida vitabu vyetu hatusomi. Kwa mfano, sentensi nikakwambia hapa sasa hivi hapa. Kupotea ni kugumu zaidi kuliko kuokolewa. Utafikiri nimeasi. Ila nitakupa ushahidi kwenye kitabu cha Jipatie Amani Moyoni. Yaani mpaka mtu apotee. Ye. Hivi Yesu alivyokuja kufa, bali unafikiri alikuja kufa kimchezo mchezo? Unajua kuna watu wanaokolewa mpaka dakika ya mwisho anakata roho hivi pap. Nyie huku mmeshamwandika kwenye listi ya walevi. Lakini tamu yake ya mwisho ile anakata roho papo, anasema Mungu unikumbuke. Ndio sababu naambia wazee wa kanisa, wainjilisti, mkipata fursa ya kwenda mahospitalini, umeambiwa huyu mtu mambo yako hivi, tarehe zimefika, iwe iwavyo, acheni kuwatwisha mizigo ya dhambi. Una jambo hujaweka sawa na Mungu. Liweke. Hii neema ya Mungu tukiijua, viburi vitaisha, tutanyenyekea zaidi. Yaani hata kitendo cha wewe kuja hapa kusikiliza ni neema. Mtu wa mwilini hawezi kukaa hivi asikize neno. Kwake ni ujinga kabisa. Wamekaa tu hapo. Ukikuta umekaa hivi unasema, nasikiliza neno, naelewa. Hiyo ni neema. Haleluya. Haleluya. Yesu akamwambia Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kwa kumbe uongofu ni zoezi endelevu. Mmoja akaniambia, je, Yesu akaja Dhambi zangu zote sijashinda zote, inakuwaje? Jibu ni rahisi, unaenda mbinguni kama ulimpokea Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umechanganyikiwa au umeelewa. Amekwambiaje? Amechanganyikiwa. Niletee kitabu cha Jipatie Amani Moyoni. Haya, wakati kinakuja na mimi naulizeni swali. Nani ameshinda dhambi zote hapa? Anyooshe mkono. Mmoja aseme mimi mchungaji, zote zimeisha. Wapo? Labda? Labda wenye dini. Dini inaweza ikakupa kiburi ukafikiri umeshinda. Kwa sababu dini unajipima kwa level ya matendo yako. Lakini Paulo anasema ikiwa Ibrahimu anahesabiwa haki kwa matendo, analo la kujivunia, ila sio mbele za Mungu. Yaani kwetu tunasema baba wa imani huyu. Ila Mungu akitokea chap, Ibrahimu anaangalia chini anasema mzee nichunie, unajua yote lakini potezea baba. Sasa watu tukisema hivyo wanafikiri kama tunasema kwa hiyo watu waendelee kutenda dhambi. Usinukuu vibaya. Warumi 6 inakataa. Je, tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Jibu ni hasha. Neema haitufundishi kutenda dhambi, ila inatufundisha kukataa ubaya. Haleluya. Sasa hii kitabu mkisome sana, msikipite tu hivi hivi. Mungu atusaidie sana jamani. Kuna sura moja pale inaitwa Ungamo. Kwanza kuna sura ya toba na ungamo. Ukiangalia kuna sura ya hitaji la dhambi la Kristo, ni sura ya 11 kwenye kitabu hiki, wale ambao mmekinunua utagundua inatuonyesha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza yeye mwenyewe kwa akili zake kumtafuta Kristo. Maana tumekufa kiroho kabisa. Inabidi tupate ufufuo wa kiroho kwanza. Haleluya. Sasa twende kwenye toba na ungamo, ni sura ya 16. Oh, ukurasa wa 16, samahani. 16. Naomba Mungu, naona Mungu amenisukuma nianzie ukurasa wa 12. Wale ambao mna kitabu hiki fungua twende pamoja. Wale ambao hamna na washauri mkinunue. Kosa vitabu vyote lakini usikose hiki. Paragrafu ya kwanza. Sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu ambamo tumeanguka. Mioyo yetu ni miovu, nasi hatuwezi kuigeuza. Kwa hiyo hata kama mwambie mtu acha dhambi, naye anakutazama sasa, naachaje? Yeye na yeye hawezi. Anasema ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Elimu, ustaarabu, kujitawala nia, kujibidisha, hivi vyote vina mahali pake katika maendeleo ya mtu, lakini katika hali hii ya uovu haifai lolote. Imeeleweka hiyo? Bado nairudia tena. Safi kabisa, mimi napenda hivyo. Elimu, ustaarabu, kujitawala nia. Yaani kuna saa ukiamua kwamba usitende kitu hutatenda. Hiyo ndio kujitawala nini? Nia. Anasema na kujibidisha. Unaweza ukafanya bidii kabisa. Hivi vyote vina mahali pake katika maendeleo ya mtu. Yaani ni vizuri hivi. Yaani ukiacha pombe utakuwa na afya nzuri. Ukiacha sigara utakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo vina mahali pake, lakini katika hali hii ya uovu havifai chochote. Yaani iko hivi, unaweza ukaacha dhambi zote kwa nje, ila unazitenda kwa ndani. Kuna mtu hapa sio mzinifu kabisa, maana ndio dhambi kubwa tunayoiona hii ya kwanza, lakini kwa sababu hana hela. Tunaanza kuelewana eh? Ni kwa sababu hana hela au mdomo. Mmenielewa? Sasa ukimtazama nje unasema huyu anaenda wapi? Mungu akitazama anasema namjua. Mgogoro wake hela.
Hakuna. Ili mtu abadilishwe kuanzia ndani, tunahitaji neema ya Kristo Yesu. Haleluya. Sasa ngoja tusonge mbele hapa kwenye ukurasa wa 16 ili uone kuna mtu huenda yuko hapa anajiona yeye hataenda mbinguni maana bado kuna vitu anapambana navyo. Utapambana, utapambana, Mungu atakusaidia, utashinda. Ila ukweli uko hivi, huwezi kupotea kienyeji. Yaani Yesu hajafa tu ili tu yani wewe ukishakosea kidogo unaondoka, hakuna. Atakushughulikia mpaka urudi kwenye mstari. Haleluya. Atatumia kila kitu. Kurasa ule wa 16 kama sijakosea. 16. Ngoja nisome 18. Unaweza ukaandika ili baadaye ukafuatilia. 18. Biblia haifundishi kwamba mdhambi lazima atubu kabla hajasikia mwaliko wa Kristo unaosema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ni uwezo unaotoka kwa Kristo unaowezesha watu kutubu kwa kweli. Petro amewaeleza Waisraeli mambo haya dhahiri aliposema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Kadri tusivyoweza kusamehewa dhambi bila Kristo, ndivyo tusivyoweza kutubu pasipo Roho ya Kristo kuamsha dhamiri. Yaani ukishakuwa na wazo la kusema ngoja nitubu, jua hayo ni majaliwa ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sasa mwenye dhambi aweza kukaidi upendo huu. Kurasa 19. Aweza kukataa asivutwe karibu na Kristo. Lakini asipokataa atavutwa kwa Yesu. Hapana, hatujaielewa jamani. Ngoja, ngoja nirudie vizuri tena. Mwenye dhambi aweza kukaidi upendo huu. Unajua maana ukaidi? Unaweza kuitwa kwa Yesu kasema, anasema aweza kukataa asivutwe karibu na Kristo. Lakini asipokataa atavutwa kwa Yesu. Huku unapambana, kuna kitu bado kinakusumbua kwenye maisha. Hapa naongea na watu ambao shida ni kwamba kuna saa tunaleta unafiki mbele za Mungu. Iko hivi, hata kama ulibatizwa na umekaa hapa unanisikiliza vizuri, bado kuna dhambi unapambana nazo. Kweli si kweli? Zipo. Yaani sasa hivi hapa Mungu anishushie li TV kwa muujiza likubwa niweke hapa pa, aniambie sasa nakupa spirituometer, mulika kila mtu, ukimulika dhambi zake zinakuja hapa. Hapatoshi hapa. Mnajua kilichowakimbiza wale watu siku ile wasimpige yule mwanamke mzinifu mawe? Ilikuwa ni kauli ya Yesu. Yeye asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza. Alafu akashuka chini akaandika. Yaani ilikuwa ile ukipiga tu pap, unaona jina lako David Mmbaga. Chini unaona list. Sasa ukipiga ile listi unaona mwenzako naye ameangalia. Sasa Mungu anaficha siri za watu. Kwa hiyo wewe unaona za kwako, ila unaona kama jamaa naye kaona, kumbe naye anaona za kwake. Kwa hiyo kila mmoja akiona unatazama pa kwa cheo unajikuta wewe ni mzee wa kanisa. Pa. Ukicheki unakuta shemasi mkuu. Na yeye ameangalia, kaona. Na yeye akikuangalia sema mzee wa kanisa naye kaona. Mzee akicheki kuna pastor. Pastor naye anasema mzee naye kaona. Sema, hapa hapa kaliki hapa. Mwisho akaondoka kaisha wote, alafu Yesu akamuuliza, wako wapi washtaki wako? Akasema hawapo. Aliyekuwa na uhalali wa kumpiga mawe yule mwanamke alikuwa ni Yesu peke yake. Sikia kauli yake. Hata mimi. Oh. Hata mimi sikuhukumu. Yaani kwa lugha nyingine, hata mimi ambaye sina. Sasa kwa nini nimesema haiwezekani ukapotea kama bado uko kwa Kristo? Ni kwa kauli hii. Sikiza vizuri kauli. Anasema mwenye dhambi aweza kukaidi upendo huu.
Aweza kukataa asivutwe karibu na Kristo, lakini asipokataa atavutwa kwa Yesu. Wewe kazi yako ni moja tu, ndiyo Bwana. Anakwambia una dhambi mwanangu, mwambie ni kweli. Na kushushia roho ya toba, mwambie nisamehe. Usibishane naye. Atakwambia unajua, lakini kule wanakuona huko hivi na hivi na hivi. Kuna watu wamefutwa ushirika kwenye makanisa yetu, lakini wameandikwa majina kwenye kitabu cha uzima. Wapo. Hii kitu ilimfanya Yesu akaja kufa msalabani, sio kitu kidogo. Yaani sio stori za barabarani. Iligharimu mwana wa Mungu kuwekwa mtini uchi. Msidanganywe na hizi picha tunachorewa, kuna kakitambaa amefungwa hapa. Alikuwa uchi wa mnyama kabisa kabisa kabisa. Msione wakati Mariamu yuko pale, alafu Yesu anamwangalia, alafu Mariamu anamwangalia Yesu. Ile ilikuwa ni aibu ya mtu mzima yeyote akiwa uchi mbele ya mama yake. Ndio maana akaongea maneno haya. Akaambia Yohana, muangalie mama, mama muangalie mwanao. Ni kana kwamba anamwambia Yohana, we ndio unaniangalia huku, nasababisha mama aumie naye aniangalie. Angalia nini, msiniangalie huku, na mimi naona aibu. Alafu sio kitu kidogo kiasi hicho. Usichukulie simple. Ilimgharimu kudhalilishwa kwa ajili yako wewe. Ndio maana hapa anasema huyu mwandishi hivi, kama hutakataa utavutwa tu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kuna maombi usiwaambie watu wakuombee. Na tunaambiana hayo. Tunasema hivi, mniombee tusipoonana hapa tukutane wapi? Yaani hili ombi ni simple. Kama umeshampokea Yesu na hutamwacha, mbinguni unaenda. Lakini mchungaji bado nina dhambi, atashughulika na hivyo vikorokoro. Cha kwanza ni ule wokovu wa kwanza, main, kumpokea Kristo. Ukishaupata huo, hivi vingine acha Roho Mtakatifu anadili navyo. Hata we ni shahidi, kuna dhambi ambazo zamani zilikushinda, ila leo sio mgogoro tena. Ulikunywa dawa gani? Ili nikuulize, hivi ile ulishinda shindaje? Sasa hata mimi najikuta siku hizi siitaki tena. Hivi ilikuwa kuwaje? Sikilizeni, wokovu kuingia mbinguni ni pointi inayotokea chini ya sekunde moja. Yaani kwa maana kwa kinywa hukiri na kwa moyo huamini kisha upata wokovu. Simple. Ukishamwambia mtu mpokee Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kupitia Adamu unapotea, kupitia Yesu unaokolewa. Akisema nimekubali wokovu, akikiri ametoka mautini, ameingia wapi? Kinachofuata ni utakaso. Utakaso ndio hatua. Ulikuwa unaiba zaka, unaenda unaenda unaenda, kuna siku unajikuta umeiba zaka tena. Roho Mtakatifu ndani yako anakuambia we ni wa ufalme mwingine. Hizo tabia. Na ukitaka ujue bado una roho wa Mungu, nisikilize. Ukitaka ujipime, usitafute habari amekufuru Roho Mtakatifu, acha maneno ya watu, sikiliza sauti ya Roho ndani yako. Hakuna mtu aliyemkufuru Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuja kukaa na kusikiliza neno. Ukishakufuru hapa ukanyagi. Lakini namba mbili, hakuna mtu aliyemkufuru Roho Mtakatifu ambaye akitenda dhambi anasikia uchungu. Hey. Ukisikia uchungu tu ukitenda dhambi, jua Roho anakaa ndani yako. Ila ukitenda dhambi unasikia kula sherehe. Wala usihangaike siku ya ufufuo. Ukisikia tu ule mji tuuteke, jua wewe ni wa shetani. Mungu atusaidie sana. Basi mimi naomba nisome hii moja, alafu nikishamaliza niingie kwenye maombi jinsi ambavyo anaweza kujibiwa. Ukurasa wa 20. Kuna sentensi hapa kila nikisoma nasikia yani ndani ya moyo wangu naona upendo wa Yesu usiopimika. Msione kwa nini napigia debe hii kitabu. Kila mkinifuatilia makambi yote, miaka yote, hakuna kambi namaliza bila kutaja hii kitabu. Kwa sababu hii kitabu kinamaliza kila aina ya kiburi. Sikia sentensi hii. Roho wa Mungu huwasihi kutafuta yale mambo ambayo pekee yaweza kuleta amani na pumziko, yaani neema ya Kristo na furaha ya utakatifu. Sikia hii inayofuata. Kwa njia nyingi zinazojulikana Na zisizojulikana, Mwokozi atawavuta watu kwake. Dokta, ulikuwa hujawahi kuisikia hii sentensi hii? Kwa njia zinazo na zisizo. Sasa unazijua ambazo hazijulikani wewe? Kuna mtu usiku wa manane atapata ndoto, Mungu atasema naye. Kuna mtu atahubiriwa mpaka na kichaa. Mimi wakati ule naishi Kitunda, tulikuwa tunapandia magari Gongo la Mboto, maana yanajaa sana. Tukapanda gari Gongo la Mboto pale, tunaenda zetu Ubungo. Tunafika Banana hapa, kuna bwana mmoja alikuwa anahubiri hubiri pale. Sasa niko na jamaa yangu tunapiga story, tunapiga story. Kufika tu pale pap Banana pale, yule mhubiri akaanza kuhubiri, akahubiri, akahubiri. Sasa akaongea maneno haya. Na wengine, unajua wale wahubiri jinsi walivyo huwa hawana hata mkeo ulimdanganya kwamba umeenda semina, lakini ulikuwa guest. Tubu. Sasa mimi naongea tu pale kama anasema, lakini hao jamaa wanaohubiri bwana, huyu jamaa naye. Mpaka tunafika Ubungo, jamaa yangu hapa ana huzuni, amani imetoka. Tunashuka pale tunatafuta magari ya Morogoro. Sasa nikamwambia mwenzangu, tulikuwa tunacheka pamoja. Nini kimetokea? Akanambia Mungu ameniona mpaka ameamua anisemee kupitia wahubiri wa stand. Njia zinazojulikana na zisizo zitatumika. Ndugu zangu, mkitaka mjue hili katika uzito wake iko hivi. Mbingu ziliacha kila kitu kwa ajili yako. Kitabu hiki kinasema hata kama mbingu zingekuwa zina mtu huyu mmoja tu, bado Yesu angekufa kwa ajili yake. Laiti mngelijua kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Hamjajua bado. Sisi ni watoto wake. Na shetani anajua hiyo. Haleluya. Shule ya maombi ili aweze kujibiwa. Kama unaandika, tunaendelea na sentensi ifuatayo. Kumbuka niliwaambieni maombi ni njia muhimu sana ya kufikisha ujumbe katika ulimwengu usioonekana. Sasa kuna dondoo ile ambayo niliisoma ya kitabu cha Prayer sura ukurasa wa 7 paragrafu ya 3. Kama unaandika, andika sentensi hii. Kwa wale mnaoandika, andika sentensi hii. Yesu alikuwa na elimu ya ziada kuhusu maombi. Iandike sentensi kama ilivyo. Yesu alikuwa na elimu ya ziada kuhusu maombi. Msione kwa nini napenda sana kueleza jinsi Mungu alivyonitendea mimi. Kwenye kitabu cha Gospel Workers, mjumbe wa Mungu Ellen White anasema mahubiri yana nguvu, lakini ushuhuda binafsi una nguvu zaidi. Nikiwanukulia Petro, nikawanukulia Yohana, mtasema ni Yohana. Ila mkiniona mimi ambaye tulikuwa tunakula wote ugali hapo ndani na maini ya kukaanga, mnasema kama huyu Mungu alimtendea huyo hapo, aweza kunitendea na mimi pia. Msione kwa nini kuna saa hata wakati nilipokumbwa na mashaka huwa siwafichi. Naambia katika hili kuna saa niliingiwa na mashaka. Kwa sababu shida yetu wahubiri ni hii. Tunapenda kuleta maisha yetu yale mazuri tu. Umenielewa eh? Yaani pale tulipokuwa na uimara tu ndio tunataka. Hataki watu waone upande wetu wa pili. Nisipokuonyesha upande wangu wa pili wa maisha yangu, utaona kama vile basi wewe hutaweza. Lakini nataka nikuonyeshe pande zote mbili. Nataka nikuonyeshe nilipokuwa na uoga. Nataka nikuonyeshe pale ambapo na mimi nilitilia mashaka ahadi za Mungu, ili uone niliinukaje nikarudi hapo, ili huyu Mungu ambaye nakwambia habari zake awe Mungu wako pia. Haleluya. Magomeni kulikuwa na bwana mmoja Mnigeria, alikuwa yuko pale, alikuwa anafanya kazi na Umoja wa Mataifa. Alikuwa rafiki yetu mzuri sana, mwana maombi mzuri sana.
Akaondoka. Akakutana na mama mmoja ambaye ni Marekani, wanafanya wote kwenye shirika la Umoja wa Mataifa. Akamsimulia shida ya mtoto wake aliyokuwa nayo, changamoto zake. Yule Nigeria akamwambia yule mama, ukienda Afrika ukakutana na mchungaji Mbaga atakuelekeza namna ya kufanya, mtoto atapona. Yule mama akapuuza kwa sababu mzungu na Mwafrika. Mnanielewa nikisema hivyo eh? Ehe. Sasa akaambiwa na mtu wa pili tena mwingine, wamekutana Dubai. Mwisho akasema ngoja niende. Akafunga safari akaja. Mimi wakati huo bado nilikuwa naishi kule Kitunda. Kwa hiyo nikaenda kumpokea airport. Kukutana na yule mzungu pale, akanitazama, akanambia leo sitaki kulala popote. Nataka nikutane na Pastor Mbaga. Nilikuwa na kagari kangu sikasahau mpaka leo. Kanaitwa Suzuki Solio. Pastor Ndaturu sijui kama yuko kaona hako. Kadogo kale, ukiingia kwenye mchanga inabidi uite waumini waje wakuu wakutoe. Basi nikamwambia nitakupeleka hotelini. Akanambia nimekuambia hivi, sitaki kwenda hotelini, nahitaji nikutane na Pastor Mbaga. Nikamwambia mimi naitwa Mbaga. Akasema sawa, baba yako ndio nahitaji nikakutana naye. Basi tukaendelea kuvutana vutana hapo. Unajua wakati huo tuna changamoto sana ya internet, tulikuwa tunatumia zile sijui hata ni 3G sijui niiteje. Maana hata kwenye kuwasiliana hizi WhatsApp hazikuwa sana, kwa tunatumia Yahoo Messenger. Au akina Kakoyo sijui kama hata Yahoo Messenger wanaijua kweli. Uliwahi kutumia eh? Hotmail? Ah, basi wewe umeshafika umri mzuri. Akampigia kwa Yahoo Messenger pale, akamwambia nimekutana na mtu hapa na nikazania kwamba nikalale kwanza, na naona kama ndio mtoto wa mchungaji, lakini nataka nikutane na mchungaji. Yule bwana akamwambia hebu mpe niongee naye. Nikaongea naye, akamwambia bwana ni mimi. Anasema unajua tabu ni nini? Huyo mama ana picha ya Mbaga wake, sio huyu. Ndio akamwambia hapana, ndio yeye. Basi akakazana, tunaenda kwenye huduma. Binti yake yuko pale ametulia tu, yuko vizuri. Ukimwona huwezi kujua kama ana shida yoyote. Nikamwambia sasa nikwambie, naomba ukalale upumzike, kesho tutaongea. Akakubali, akaenda hotelini. Kesho yake nikamfuata. Ofisi yangu wakati huo ukiiona ungenihurumia, maana nilikuwa na viti vya plastiki. Chini ilikuwa hata hakuna cha sakafu wala nini, rafu rafu tu hivyo. Mzungu akakaa pale kwanza akaiangalia. Yaani ni ofisi ambayo mkiongea hapa mtu aliyeko upande mwingine anasikia mnachoongea, maana kuna shimo hapo juu limetulia. Yaani huyu Mungu anatutoa mbali sana. Sasa nimekaa pale anatazama ile ofisi, moyoni na mimi nasema Mungu asije akadharau huduma kwa sababu ya hii ofisi. Basi akanisimulia mambo, tukaingia kwenye maombi. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Binti yake akaanza kufunguliwa pale. Tuliomba karibia, kama sijasahau sana, ni kwenye masaa mawili. Basi cha ajabu ni kwamba yule binti mapepo yalivyokuwa amepanda sana akaanza kuongea Kihispaniola. Nadhani ndio nilianza na mimi kujenga interest ya kupenda Spanish. Nadhani maana sasa na mimi nikawa naomba Kiingereza. Niliomba Kiingereza, misamiati ikaisha. Usipoangalia unarudia. Mwisho nikasema sasa nitaomba Kiswahili. Yaani nilikuja tu kwamba aha, mnapiga Kispaniola, mimi nawagongea Kiswahili. Tukaomba, tukaomba, baadaye mtoto akafunguka. Wakati anazinduka, yule mama akaniambia, hii zoezi ungekuwa unalifanya kule kwetu. Hii ilikuwa tayari huyu anatakiwa apeleke hospitali, maana alikuwa analeta fujo sana na anachoma masindano. Ila kwa sababu tuko hapa, mimi nilikuwa nakutazama tu nione unatokezea wapi. Binti anaulizwa na mama yake, unajisikiaje? Anasema niko vizuri. Uko wapi hapa? Anasema sipajui. Unajua tuko Afrika. Anasema hata si. Yaani haijui kinachoendelea. Kilichompa ujasiri ni kumuona mama. Kwa hiyo mama akajaribu kumuelezea, unajua tulishuka airport, hajui chochote. Sasa baadaye yule mama akawa ananiuliza swali. Anaambia, Ninaomba nikuulize, ila kama sitakukwaza, Wamarekani wako sensitive sana na lugha ya kutumia kwa mtu. Kwa hiyo yeye asije akakukwaza. Nikamwambia uliza chochote. Akasema, hivi wewe unaombaje? Hizi nguvu unatoa wapi? Maombi yako, ratiba yako ikoje? Usiku unaamka mara ngapi? Analala sana. Saa 9 nikamwambia huwa siamki. Saa 10 nikamwambia hapana. Sasa inakuwa kwaje? Nikamsimulia, nikamwomba kawaida kama watu wengine wanavyoomba, ibada za nyumbani kama za kawaida. Usiku nikisikia roho ya maombi nitaomba nikiwa kitandani kwangu, nikishikwa na usingizi, nashikwa na usingizi wakati ninaendelea kuomba. Na mimi nakushauri usishikwe na usingizi ukiwaza madeni na marejesho. Utajikuta unaota boda zinakufuatilia. Mengine sitayaongea hadharani aliyoniuliza. Lakini akawa so interested, akaona kama kuna kitu namficha. Mwisho kabisa nikamwambia siri iko hivi. Nikamwambia mama, mgogoro mkubwa ni huu. Tunategemea nguvu zetu zaidi kuliko neema ya Kristo. Kwa hiki nilichokuambia ni kweli. Ili ujue hata anayetenda hapa sio mimi. Ni Kristo anayetenda, sio kwa ajili ya utakatifu wangu, ila kwa kuwa anampenda mtoto wako. Akaniambia sasa mbona hata kule kwetu kuna wachungaji? Nikamwambia tatizo ni channel. Mungu anaweza akaamua akapitishia popote. Huwa hapangiwi. Yule mama akawa mwanafunzi wa maombi. Na kitabu ambacho nilimpa cha kwanza nikamwambia hiki fuatilia vizuri, ni hiki ambacho nimewambieni. Jipatie amani moyoni. Kwa Kiingereza ni Steps to Christ. Nikamwambia soma vizuri. Mimi kumiliki iPad ya kwanza ni huyu mama. Na nilikuwa muoga, nikasema sije nikawa kama Gehazi. Sikilizeni niwaambieni. Siku utakapoamua kusarenda katika neema ya Kristo, kinachowasababisha msione majibu ya maombi yenu, moja ya sababu kubwa ni roho ya hatia. Na shetani amejua hivyo, atakuwinda. Ukijaribu tu kuomba anakuambia una dhambi sana wewe. Mwisho anasema Baba, neema yako yatosha. Sasa kwenye maombi, cha kwanza tambua neema ya Kristo. Usijiweke wewe. Mchungaji mmoja mwanafunzi alinifuata pale Dodoma akasema, nasikia kuombea wagonjwa, nasikia kuombea wagonjwa. Nikamwambia songa mbele. Akaniambia lakini mchungaji mimi naoga. Nikamwambia oga gani? Je, nikiombea wasipopona? Nikamwambia haikuhusu. Kwani ni wakwako hao wagonjwa? Yesu anashughulika na watu wake. Simple. Hallelujah. Na ukihitaji karama ianze kufanya kazi, ifanyie mazoezi. Ukisikia roho ya kuombea wagonjwa, nenda kaombea wagonjwa. Wao waone wakiwa wamepona. Hallelujah. Wakati tuko hapo ndani, mara ya kwanza baada ya kumwombea mtu wa kwanza akaja wa pili, wale viongozi wetu pale wakamleta yule mwanadada akiwa amebebwa. Tukaomba, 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 tukamaliza, bado alikuwa amelala. Mama yake yuko hapa. Nikamwambia mama, wewe toka nje tu. Wakati ametoka nje aingie mtu mwingine. Ilikuwa ni rahisi. Wakati amekaa pale, mimi nimekaa kwenye hili kochi lenu hapo, yeye amelazwa pale. Bado amelala. Ila kila nikipiga jicho nikimtazama katika jicho la imani, nilikuwa namuona akiwa amekaa wakati amelala. Namhudumia mtu mwingine, lakini kila nikitazama namuona kwa jicho la imani akiwa amekaa. Kabla hatujamaliza na yule mwingine, nikamuona ananyanyuka. Nikamwambia simama. Akasimama akakaa. Kutoka imani hadi halisi. Nikaanza kumuuliza pale, unanifahamu? Sema mimi sikujui. Nikamwambia kwenye dunia hii hunijui? Sema sikujui. Sijawahi kukuona. Ndio nikamwita mchungaji, nikamwita na mama, mama akamtambua. Ikabidi nianze zoezi la kumfundisha na yeye imani. Mle ndani mama yake alikuwa amekaa. Nikamwambia sasa baada ya hapa imani lazima ifanywe mazoezi. Haleluya.
Ndugu zangu, kuna mizigo mingi mmebeba. Siku mkitembea barabara ya imani mtaitua. Luka 11 fungu la kwanza. Yule rafiki yangu anayenisomea kama atapata hilo fungu aweze kusoma. Mniruhusu tufunge saa 12:30. Tumekubaliana? Dakika 24 zijazo. Haya, twende rafiki.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Na hisi ni Petro huyu, maana alikuwa na ujasiri. Hapa kuna Yesu, hapa kuna Yohana. Tuko sawa sawa? Wote wana wanafunzi. Hawa jamaa wana connection na wanafunzi wa Yohana, huwa wanaongea, wanajadiliana katika mijadala. Hawa huenda wakawauliza wanafunzi wa Yesu, nyie mnajua kuomba? Akasema ndio. Mnaombaje? Wakaeleza ya kizamani hiyo. Imekuwaje? Sisi Yohana ametufundisha style ya maombi. Si tunaomba hivi na hivi na hivi na hivi. Wa kwetu yeye hajawahi kutufundisha. Kwa hiyo akasubiri huenda hiyo syllabus iko mbele. Sasa siku moja mmoja akavaa ujasiri. Nimekwambia na hisi ni Kefa, maana ndio ujasiri sana huyu jamaa. Sasa Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Ilikuwa ni kawaida kwa marabi wa wakati ule kila mmoja kufundisha watu wake namna ya kumwendea Mungu, namna ya kuwasiliana. Sikiliza anachokisema hapa mjumbe wa Mungu. Isipokuwa mwalimu atambue hitaji la maombi na kujinyenyekeza mbele za Mungu, atapoteza kiini cha elimu. Anapaswa kujua jinsi ya kuomba na lugha ya kutumia katika maombi. Jamani sikilizeni. Jinsi ya kuomba na nini tena? Kwa hiyo kuna vitu vingapi hapo? Kuna jinsi na lugha. Yesu alisema, mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa matunda mengi. Kwa maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mwalimu anapaswa kuruhusu matunda ya imani yaonekane katika maombi yake. Anapaswa kujifunza jinsi ya kumwendea Bwana na kumsihi hadi apate uhakika kwamba maombi yake yamesikiwa. Haleluya. Kwa hiyo ukikaa ukijidai unajua kuomba, unazuia elimu ya namna ya kuomba. Wanafunzi wakamwambia tufundishe. Tutaanza kuangalia baadhi ya mafunzo aliyofundisha. Moja wapo mnakumbuka, nawaambia tu ili iweze kuwa kichwani. Kwenye kitabu changu cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa nimeielezea vizuri kwa kina ile sala anayosema Baba yetu uliye mbinguni, bali ninyi mnaposali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini katika kozi yake ya maombi anawaanzia na kauli ya Baba yetu uliye mbinguni? Yesu anahitaji wanafunzi wake wanapomuomba Mungu wasimuone katika sura ya polisi. Polisi kazi yake ni nini? Si unajua hata barabarani ukipigwa mkono, sisi tunaoendesha barabarani mara nyingi ukiona tu mkono pap, cha kwanza kinachokuja nimekosa. Katika haya maisha ukiona Mungu amekupiga mkono barabarani, namaanisha barabara ya kiroho, si unanielewa eh? Unaenda alafu Mungu anakuambia simama, usianze kuwaza nimekosa nini. Sema kuna kipi anapewa cha baraka. Kwa hiyo kumbe kinachofanya, moja ya njia ambayo tunakosea katika maombi ni namna tunavyoingia na sura tulionayo kuhusu Mungu. Tumevishwa sura ya Mungu mbabe. Siku moja akanichukua Bwana kwenye taksi yake pale Makongo, tuko kwenye yale mahubiri, nikaingia kwenye taksi moja, nasikia wimbo, anapiga wimbo moja wa kilokole hapo, una mzuri kabisa, lakini ule wimbo tangu mwanzo mpaka mwisho ulikuwa unaongelea mambo ya Mungu anayepiga.
na anavyotisha. Kwa hiyo nikamsikiliza, nimepiga tu t-shirt yangu, ile jamaa hata hakunijua mimi ni nani. Nikamwambia hebu zima huo wimbo. Akazima. Nikamwambia unaamini anaosema humo ndani? Akasema hey, Mungu anatisha. Nikamwambia mimi siamini. Akasema wewe, hey, Mungu. Akaanza kunisimulia, nikamwacha asimulie mpaka amalize yote. Baadaye nikamwambia nitakulipa hela yako ya ziada kukuchelewesha. Niambie kwa dakika 20 nikulipe shilingi ngapi? Hapana, tuongee tu. Nikamwambia leo nakuletea Mungu mwingine. Kama kuna miungu mingine, nikamwambia sijakwambia miungu. Mungu mwingine. Yukoje? Nikamwambia Mungu mimi nakuletea leo ni mwenye rehema, si mwepesi wa hasira. Haleluya. Haleluya. Kumbukeni wakati Musa alipombana akamwambia tafadhali nataka nikuone uso. Akamwambia nitapita, nitatangaza jina langu. Nenda ukaone akilitangaza jina. Kuna watu wanasema Mungu wa Agano la Kale na Mungu wa Agano Jipya ni kama vile wako, ni Mungu yule yule. Mgogoro ulikuwa ni mtazamo wa wale watu. Kauli ya Mungu asema utakaposikia nikilitangaza jina langu, akaanza kulitangaza Mungu, Mungu mwingi wa rehema, si mwepesi wa. Hebu naomba mtu mmoja kujitolea aje hapa mbele. Sikuulizi maswali. Jitolee tu ambaye unakuja hapa mbele. Uonekanepo na wewe kwenye TV ndugu yangu. Da. Simama hapa hivi. Geu, geu. Hivyo hivyo kabisa. Naomba watu wengine wanne wa kujitolea. Mmoja asimame mbele, mwingine asimame nyuma. Mwingine asimame kushoto, mwingine kulia. Haya. Sasa mumuangalie, mumgeukie. Ni hivyo hivyo. Ndugu yangu wewe simama hapo mbele, hamna tabu. Sasa hujamgeukia huyu jamaa vizuri. Ushaonekana kwenye TV tayari unajua. Sasa waangalieni hawa watu jinsi walivyo. Tukawapa hao wote hawa, tukawapatia kalamu na karatasi. Tukawaambia wachore kilichoko mbele. Watachora vinavyofanana? Unafikiri huyu wa mbele atachora nini? Vitu muhimu. Uso, tumbo, miguu. Mwisho wa kunukuu. Huyu hapa atachora nini? Huyu hapa sikio. Mkono. Na yule kule pia mkono. Huyu kisogo ataanza nacho. Sasa wakiwa wamesema hivi, naomba mnisikilize. Watu wa Agano la Kale kila mmoja anamuelezea Mungu kutokana na kipande alichokiona. Haleluya. Hata Musa mwenyewe, nendeni mkasome Biblia vizuri. Yesu anakataa, anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati. Jamani, hilo fungu mmewahi kulisoma au hamjalisoma? Yesu anakataa. Japokuwa unakuta huku kwenye Biblia Mungu anasema Musa ni rafiki yangu, yeye tunaongea uso. Neno uso kwa uso ni lugha ya fumbo, haina maana hivi, ina maana ni kwa ukaribu. Lakini Musa angeambiwa amchore Mungu, hajui anafananaje, maana mwenyewe alifichwa. Musa anatusimulia aliona kisogo. Rudini. Sasa ukitaka umjue Mungu yukoje ili uingie kwenye maombi katika hii style iko hivi. Yesu ndiye pekee aliyemfunua Baba katika sura tunayoweza kuelewa sisi. Haleluya. Haleluya. Peke yake ndiye anawaambia. Na ilikuwa kabisa, siku moja alikuwa anaomba.
Ndio sentensi inasema hivyo. Alikuwa yuko mahali anaomba, wanafunzi wake wakamtazama, lakini staili yake ya kuomba mbona ni tofauti? Mbona iko tofauti kabisa? Kuna mzee mmoja alifariki bwana. Tena hivi ni wewe au ni uliyesoma ili fungu hapa, mzee wa kanisa wa Mwenge sijui. Jina lako la pili ni nani? Makanta. Ndi wale wale? Ni familia hiyo hiyo? Aise. Basi huyu ni mtoto wa kikuhani. Kulikuwa na mzee mmoja kule Upareni alifariki, ni mchungaji. Yeye akiongea na Mungu anaangalia juu. Alafu anamuita Mungu jina ambalo hata halipo. Yaani hilo jina usije ukatafuta kwenye Biblia, halipo. Mvua zinagoma kunyesha kabisa, wanahangaika, wanaenda na kufunga, anaambia twendeni mlimani. Wakifika wanasubiria mchungaji ataomba, jasho litamtoka. Yeye anasema tu, anaangalia juu. Anasema we kanga kanga. Yaani we lijitu ambalo liko hapo juu. Ngoja niongee kwa Kiswahili sasa. Anamwambia una furaha gani ukiona ng'ombe wanakufa kwa sababu ya ukame? Ndama wamekonda na wewe uko hapo. Njaa ikimaliza mifugo itakuja iue na watu, alafu wewe upo. Nimekuachia. Anaambia watu tushuke twendeni. Mchungaji ndio umeomba sasa tuondoke. Hawafiki popote, mvua inanyesha. Mahusiano yake na Mungu. Sasa wewe ulitishiwa wewe. Unanisikiliza? Mungu wako uliyevalishwa kwenye akili yako ni wa vitisho, ambaye hata kumwendea inabidi uoge upendeze, uvae tai. Yaani unaogopa kabisa kabisa. Hey, nitaendaje? Yesu anawaambia, wanafunzi wangu, mnataka kujua kuomba? Huyu ambaye mimi namuomba ni baba yenu. Niwaulizeni wazazi mlioko hapa, utajisikiaje ukikuta mtoto wako anakuja kukuomba kitu anang'ata kucha? Ukichungulia kwenye dirisha unamkuta yuko kwenye anajaribu kuja kwenye mlango wako. Anaenda anagusa, alafu anafanya nini? Anambia njoo, akija anasimama sana. Sema una shida gani? Ni chapa. Nikwambie unajisikiaje? Tumemuumiza Mungu vya kutosha. Yeye anakuona kama mtoto wake. Anasubiria uende pale umwambie kila kitu chako, lakini ulijazwa. Mungu atusamehe wachungaji, kwa kuwa kwenye mimbari hizi ndizo tulizoambia Mungu anatisha. Ni kweli anatisha. Ni kweli, sikatai, anatisha. Lakini anatishia wapi? Ni simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Adui akija, Yesu anageuka kuwa simba. Ila mimi nikienda kwake anakuwa kondoo. Msione hao askari mnaowafahamu wote na ubabe wao huko, askari wote wa jeshi, polisi, nini, ni askari kule. Akifika nyumbani ni dadi. Kuna kajamaa naye kanamrukia. Haleluya. Niliwaambieni wale ambao mnafuatilia Tegeta, walitaka kumzuia Junior. Niko ndani naona mtu mmoja mmoja. Saa ya chakula imefika. Imefika saa 8, asema nikamwite baba aje kula chakula. Sasa watu hata hawakuwa makini sana. Kajamaa kaja huko pup, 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 pup. Mtu mmoja akakashika akasema, hutuoni tuko kwenye foleni? Tunaingia kumuona mchungaji. Akamtazama hivi, akavuta. Unajua ile style ya kitoto ya kuvuta nguo yake usimshike. Akaingia ndani. Kuja mezangu mimi nimekaa kama hapa hapa kuna mtu namsikiliza. Yeye akaja straight. Hakukaa kwenye kiti cha watu wengine, akaja. Alipokuja mpaka pale nilipo, nikasogea kumsikiliza. Akanambia twende nyumbani, chakula kimeiva. Kutoka nje watu wanalalamika, huyu mtoto amepita nini? Akaambia huyu aliyeko ndani ni baba. Alafu akaondoka zake. Yaani hakuna story nyingi.
Shetani hataki ujue ya kwamba Mungu ni dadi wako. Anataka uende kwa woga. Yaani kwa taarifa yako ni hii. Shetani sio mwana wa Mungu kama wewe. Yeye aliumbwa na Mungu, ila wewe umezaliwa na Mungu. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado hujaelewa. Si unajua kwamba Mungu alimuumba Lucifer akiwa malaika mzuri, eh? Lakini ilipokuja kwenye hoja ya kwako, wewe ulizaliwa na Mungu. Nikodemu ilibidi aelimishwe, akaambiwa kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo tembea. Saa nyingine ukiona kuna vitu haviendi, umeshambuliwa na adui na nini, umeshindwa kuomba, sema tu Baba yangu uliye mbinguni. Anasikia. Haleluya. Haleluya. Ni Marko pekee aliyetutafsiria hili andiko. Anasema wakati Yesu yuko Getsemani, wakati anaomba, Mathayo na wengine wote wanaandika hivi, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Marko anasema haikuwa hivyo. Anasema alilia hivi, Aba, Aba. Mtume Paulo ndiye anatafsiri zaidi kwenye Wagalatia pia, anasema ametupa roho ya mwanawe. Haleluya. Anasema hivyo tunalia Aba, yani Baba. Ninyi mkisali salini Baba yetu. Ukiingia kwenye maombi leo hii, jua unaongea na baba yako. Yesu akawafundisha namna ya kuomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ukisoma hilo ombi kwa haraka, mapenzi yako yatimizwe, maana yake ni kwamba kuna saa ninaweza nikaomba vibaya, ila wewe unanitakia mema siku zote. Nilipoomba isivyostahili, ninaacha maamuzi katika mikono ya wewe, unachokitaka kifanyike, maana wewe umenikusudia mema. Niwaulizeni swali, lakini ili msije mkanijibu, limeze. Uko kwenye operation, unatakiwa ufanyie operation. Dokta anakuambia tuna uhaba wa wataalamu hapa, kwa hiyo inabidi tutrain mtu mmoja kati ya watu wa familia yako, na sasa tunatakiwa uchague. Ila huyu mtu ni mtu ambaye inabidi tumfundishe vizuri, maana tunachokwenda kumfundisha kushikilia, akikiachia katikati ya operation umekufa. Alafu anakuambia chagua mama yako au mume wako, mama yako au mke wako. Msinijibu, msinijibu, msinijibu. Maana nasikia tu watu wanasema Maana anajua kuna mtu hapo akipata hiyo fursa, kuna andiko lilikuwa linambana hadi kifo kiwatenganisha. Pastor Semba alitafsiri vizuri ile fungu la Ayubu. Napenda kutumia tafsiri yake siku zote katika lugha ya Kiebrania. Wakati Ayubu anaposema ajapo ni chinja au ajapo ni ua, bado nitakubali. Lugha ya Kiebrania iliyotumika ni nzuri sana. Anasema, yani ni kana kwamba ni lugha ya fumbo inayomaanisha hivi: hata kama nikiwekewa kisu shingoni, nitauliza nani ameshika? Anasema nikiambiwa ni Mungu, nitasema songa mbele. Haleluya. Nitamwambia kama ni wewe kata. Kama ni wewe songa mbele. Kuna saa unapitia majaribu magumu na mazito. Huwa tunaomba tutoke hapo, lakini ilitakiwa kama umeomba na bado hutoki, ubadilishe namna ya kuomba, ubadilishe, umwambie neno hii, kama ni wewe. Haleluya. Kama ni wewe umeacha niwe hivi, niingie hapa, niko tayari. Ila kama sio wewe, shughulika na ile sababisha.
Mungu atusaidie sana. Luka sura ya 18 fungu la kwanza, ndugu yangu naweza ukanisomea hapa.
Akawaambia mfano ya kwamba imepasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Akamwambia mfano Kiswahili cha kisasa kinasema basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Nadhani niiweke hii nukta hapa tukubaliane ili kesho niendelee, nitoe maelezo haya alafu kesho niendelee na sehemu iliyobakia. Tumekubaliana? Haya, nazima hapa sasa. Naomba uamke kiroho unisikilize. Kuna maombi aina nyingi ambayo tutaangalia huenda kesho baadhi yake kidogo. Sio aina moja. Yako takriban 7 hivi na kuendelea. Lakini usikariri, usikariri. Hata Yesu alipoponya vipofu alitumia njia tofauti kwa vipofu tofauti. Naongea na watu au na binadamu. Kwa hiyo haifanani. Usije ukakariri. Ndio maana tunahitaji uwe mtu wa rohoni zaidi ili kuweza kujua vitu vya rohoni. Maana kuna saa utajikuta umehangaika na staili moja, kumbe Mungu anakuambia kwa tatizo lako hili staili inayotakiwa hapa ni sifa peke yake. Staili ya hapa inayotakiwa ni maombi ya kushukuru. Staili inayotakiwa hapa ni maombi ya upatanishi. Kwa lazima uruhusu Roho Mtakatifu akusemeshe. Sasa Yesu akawapa mfano, amefundisha njia nyingi, mojawapo ni hii, akamwambia imewapasa, imewalazimu kuomba bila kukata tamaa. Na siku ile aliwapa mfano, akamwambia kulikuwa na mtu fulani. Kuna mifano miwili tofauti tofauti. Mojawapo ilikuwa ni Akadhi, ambaye mwanamke mjane alikuwa anamsumbua kila siku, nipe haki yangu, nipe haki yangu. Mwisho akasema japokuwa sijali watu wala Mungu, ila kwa vile mwanamke ananisumbua nitampa haki yake. Akatoa mfano wa pili akasema, au ni mtu yupi? Akasema alikuwa na shida ya mkate, akaenda kumwamsha jirani yake, jirani akakataa, lakini alipomhangaisha ilibidi aamke ili kuondoa ile kero. Yote Yesu anasema kuna aina ya maombi ambayo unatakiwa uendelee kubonyeza kila saa, unatakiwa uendelee kuomba, usiache daima. Ukiacha unayakatisha. Natoa mfano mwingine wa mwisho, Danieli. Hasa inapokuja hoja ya kuombea familia yenu na migogoro, fuata mfano wa Danieli. Akaingia kwenye maombi. Danieli alipoingia kwenye maombi tu pap, siku ya kwanza ile alipanga afunge siku 21. Na mfungo wa siku 21 ni tofauti na mfungo wa siku 2, siku 3 au wa masaa, iko tofauti. Unapofunga kuanzia siku 10, nadhani ni 7 kwenda mbele kama sijakosea, unaishi kwa vyakula vyepesi. Tuko sawa sawa? Kwa akafunga siku 21, akaendelea kuomba, hakuacha mpaka siku ya 21. Malaika anamletea majibu. Sikia majibu yake, anasema tangu siku ile ulipoweka nia kuomba nalitumwa nikuletee majibu. Ila wakati nashuka kuleta majibu nikakutana na mfalme wa Uajemi. Kila territory, kila eneo lina mtawala anayeonekana na mtawala asiyeonekana. Mkienda kufanya biashara kwenye masoko, umepewa kibanda, kuna mkuu wa eneo hilo anayeonekana na asiyeonekana. Ndio sababu sisi tunaingia na ahadi ifuatayo: mahali nyayo zenu zitakapokanyaga patakuwa penu. Kwa nini sentensi ya patakuwa penu? Ni kwa sababu kuna mtu yuko hapo, lazima tumtoe ili tuweze kutawala. Haleluya, haleluya. Huwa nikikanyaga kwenye hoteli yoyote ile, nikipewa chumba cha kulala pap, jambo la kwanza, wenyeji wangu wameshaondoka, sikimbilii kulala, na pamiliki kwanza. Haleluya, lazima umiliki kwanza. Sasa Danieli anasimuliwa, anasema nilikuwa nakuletea majibu wakati nakuja mkuu wa Uajemi akanizuia. Anasema shughuli haikuwa ndogo. Kwa hiyo kumbe majibu ilikuwaje siku ya kwanza? Tatizo ni hili, tunashindwa kuelewa kwamba hata malaika wanaotutumikia wanatofautiana uwezo, ufahamu na nguvu zao hazifanani. Hata atakayemfunga shetani mnyororo sio malaika wa kawaida, ni malaika mkuu.
Yaani haji tu malaika fulani hivi ambaye alikuwa anakatiza, wala kuna malaika tu ambaye kazi yake ni kushughulika na mvua zije au zisije. Alafu Mungu anamwambia kamfunge shetani. Wewe. Anasimulia malaika anamwambia Danieli, na hata hivi nilivyokuja hapa ilibidi nisaidiwe, na kati ya hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Alionisaidia anasema akamkamata mfalme wa Uajemi. Alivyomkamata anasema ndio nimekuja kukuletea majibu. Hata hivyo ninarudi tukamshughulikie mkuu wa Uajemi. Sikilizeni waombaji, sikilizeni watoto wa Mungu wote mnaoingia kwenye nyumba za kupanga, maeneo yote mnapokanyaga. Yesu ametufundisha hili. Anasema wakati wamemshutumu kwamba anatoa pepo kwa Beelzebuli, Yesu akamwambia hivi, yeyote ambaye ana nguvu kuliko mwingine anapofika mahali humkamata na kumfunga. Mnapofanya mikutano ya Injili, mnafanya makambi, mnafanya mikutano ya Jumatano, kabla ya chochote ombeni maombi ya kumfunga mwenye nguvu wa eneo hilo kwanza. Afungwe kwanza ili kazi ikamilike. Anasema mkuu wa Uajemi amekamatwa, ila narudisha tena, nikirudi tunaendelea kumshughulikia. Danieli kwa nini aliendelea kuomba? Malaika, naongea lugha ya fumbo. Nilisema hapa ni kama wacheza mpira. Unapoendelea kumsifu Mungu na kumtukuza, unaongezea jeshi lake nguvu. Kwa hiyo majibu yanakuja. Huku Danieli anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba. Ni kana kwamba guardian angel, malaika mwongozaji wa Danieli, ana vipi huko mbinguni vipi? Kuna jamaa amedanganya watu hapo kwamba anampigia Mungu simu, ni Mnigeria yule. Eti hey God, how are you? Sijui Mungu naye akwambia I'm fine, sasa sijui. Kwa hiyo wakati anaendelea kuomba, ndugu zangu mlioko hapa, kuna watu mnanitazama, mnanisikiliza, kwenye familia zenu kuna watu wana matatizo makubwa. Kuna mtu hata ukimuita nenda kwenye maombi hataki. Kabla ya kumwambia nenda kwenye maombi, omba kukombolewa kwa ufahamu wake. Tunateka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Wewe unang'ana, nenda kwenye maombi, unajua hiki ni kifungo, nenda kwenye maombi. Anakutazama anakwambia maombi ya nini? Kabla ya kumwambia hilo, nenda kwanza mwambie Mungu, leo nipo kwenye maombi, fungua ufahamu wa fulani, fungua ufahamu wa fulani. Namalizia kwa hadithi hii ili tuingie kwenye maombi na Mungu tupe ujasiri tunapoingia kwenye maombi haya. Mwanamke mmoja ambaye ni shupavu sana, ni kati ya wanawake wachache mashupavu. Mume amechukuliwa, yaani kiasi kwamba mzigo wote ameachiwa yule mama, ndiye ambaye anashughulikia na watoto, jamaa yuko huko, yuko huko, anaendelea na maisha yake. Mchungaji Mgogo ameuliza swali, hivi wanaume wana tabu gani? Watoto wako huko nyumbani wanakula dagaa, ila wale wa upande mwingine. Huyu mama mmoja amekuja analia analia, nikamwambia sikiliza, hata kama uhangaiki kiasi gani, achana na maombi ya kulia na kulalamika, omba ukombozi wa fikra. Maana hakuna mwanaume mwenye akili timamu anayetelekeza mji wake aende upande wa pili. Mwanaume hata kama amekengeuka kiasi gani, utakuta anabalansisha. Huyo ni mkengeufu. Mkengeufu anajua balance. Hii unanisimulia sio ya kawaida. Akaingia kwenye maombi ya siku 3, ukombozi wa fikra. Siku 3 amefunga, ukombozi wa fikra. Haombi kingine, ukombozi wa fikra, ukombozi wa fikra, ukombozi. Siku ya 4 ndipo mimi ananitafuta baada ya kumaliza maombi. Akasema, Pastor, huwezi elewa. Kwa mara ya kwanza nimekuta muamala ada ya watoto. Nikamwambia sasa ameanza kuingia kwenye listi ya wakengeufu ambao wanabalansisha. Yaani alikuwa ameporomoka kweli kweli. Mungu atusaidie. Mjue Mungu ni baba yako. Elewa tunajibiwa kwa neema. Elewa neema haitufundishi kutenda dhambi, ile inatufundisha kukataa ubaya. Elewa kabisa ya kwamba kuna saa inatakiwa uombe bila kukoma. Jambo fulani kuna wakati rudia, kuna ya kurudia na kuna ambayo sio ya kurudia. Muulize Mungu akufungulie macho ya kiroho.
Ili uweze kuelewa nini cha kuombea hasa hapa. Kesho tunaendelea wakati wa asubuhi. Naomba msimame. Kuna watu ambao wanakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa. Tuna ubatizo mkubwa sana siku ya Ijumaa. Na leo unahitaji kufanya maombi maalum kwa ajili ya watu hawa. Endapo uko hapa na unasema, mchungaji, mimi nahitaji kubatizwa, naomba unyooshe mkono wako mahali ulipo. Popote ulipo, nasema mimi niko tayari kwa ajili ya ubatizo wa siku ya Ijumaa. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako mahali. Asante sana, asante sana. Asante sana. Kuna mwingine mahala fulani? Nyosha mkono wako mahali ulipo, nyosha mkono, nyosha mkono. Ambao unasema, mchungaji, mimi niko tayari kwa ubatizo. Kambi hili halinipiti. Nahitaji kubatizwa. Asante sana. Asante sana. Shusha mkono wako. Baada tu ya maombi haya tutakutana hapo ndani ya kanisa. Wale wote ambao mnahitaji kubatizwa, wote tutakutana hapo. Ninaomba jambo moja hili. Ikiwa kuna mtu ambaye anasema, mchungaji, kwa kweli kuna mtu namuombea ukombozi wa fikra. Anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mke wako, ili ufahamu wa kiroho muingie. Hatuwezi kuingia kwenye toba kama hujafunguliwa fikra. Naomba uje hapa mbele kwa ajili ya maombi ya mtu huyo. Tumezidisha dakika 8. Wakati unapokuja hapa mbele, utataja lile jina la yule mtu kwenye akili yako. Ukombozi wa kifikra. Asante. Natamani niwaone wale wa ubatizo kwa ukaribu sasa. Sababu tumekaribiana. Hebu nyosheni mikono yenu tena, ambao unasema niko tayari kwa ubatizo. Niwaone kwa ukaribu. Nyosha tu mkono wako niwaone kwa ukaribu tena. Ambao ubatizo ni siku ya Ijumaa. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Shusha mkono wako. Tunakushukuru Mungu. Asante kwa siri hii ya maombi. Kumbe wakati fulani tumeingia kwenye maombi tukikuona kama mhukumu. Tumekuona kama polisi anayetukamata. Tumekuona kama ambaye yuko tayari kutukemea kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini umetuambia wewe ni baba yetu. Tumezaliwa na wewe. Sasa ninakusihi mfalme wa amani, mtoto wako yeyote ambaye anakuja kwako sasa, ukamkumbatie kwa mikono yako ya upendo. Akalisikie joto la baba anayependa. Akasikie joto la baba mwenye huruma. Tumekuwa tukikuogopa. Ni kweli unatisha, lakini kumbe unatisha kwa maadui zetu, lakini kwetu ni baba. Ni kweli wewe unaweza ukaharibu kwa sababu ni moto ulao, lakini kumbe wewe ni moto ulao kwa dhambi, ila sio kwetu. Na hata watakaoungua moto sio kwa sababu unawachukia, ni kwa vile wameshikilia dhambi, wamekataa kuipeleka Kalvari. Si tumeamua dhambi zetu zote tunazipeleka Kalvari. Ninaomba kwa ajili ya ukombozi wa fikra kwa yule ambaye anatajwa na mtoto wako akilini sasa. Naomba ukombozi wa mawazo ili nia ikabadilishwe. Badala ya kutii matakwa ya mwili na ya watu, ile nia ikakutii wewe. Baba, ninaomba kwa ajili ya hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Naomba ukawabariki sana. Wajaze Roho Mtakatifu. Wapatie ushindi wa dhambi, maana tayari umewakomboa.
Ninakusihi sana wafanye kwa mifano kwa watu wengine, watakapowaona wakaseme kweli Roho wa Mungu anaishi ndani yake. Lakini pia naomba kwa ajili ya wagonjwa. Wako wengine ambao wametajwa, kuna wengine ambao wanaandika majina yao kwa njia ya YouTube sasa, wakiandika majina ya ndugu zao, wakiandika majina yao wenyewe. Wewe Mungu ambaye huna mipaka, ukatuunganishe kwa kitu kimoja, ukatuponye wote. Kila aliyeko hapa na ambaye yuko kule, unganisha kwa kitu kimoja. Mfalme wa amani, nakutukuza sana, maana tunaanza kutembea katika barabara ya maombi yanayojibiwa. Wewe ni Dadi, wewe ni Aba, wewe ni Baba yetu. Magumu yote tumekuwekea wewe, shughulika nayo. Msongo wote tumekuachia wewe. Kuna mtoto wako hapa, huenda na jambo liko mbele yake zito, hata hajui anatokaje. Mshike kwa neema yako. Ulisema mjapopita katika maji mengi hayatawagharikisha, naam moto hautawaunguza. Kumbe kuna saa unakubali tupite kwenye moto, ila unatupa ulinzi tusiungue. Kuna saa unakubali tupite kwenye maji, ila unatushika yasitugharikishe. Fanya hivi na kuzidi kwa ajili ya watoto wako. Amani ikatawale, msongo uondoke, furaha ikatawale. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.